Dawa, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Karibu sana katika show yako pendwa ya Street Dawa. Na leo Street Dawa hii maalum kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja ipo katika maeneo haya ya Buza. Na leo swali langu nitakwenda kuwa challenge Waislamu ambao nitabahatika kukutana nao. Na swali langu linasema hivi: kwenye Uislamu kuna miezi minne mitukufu. Katika miezi hiyo naomba watu wanitajie mwezi mmoja tu, na mimi nitaitaja mitatu kwa maana ya Dhulqada, Muharram na Rajab. Mwezi ambao mimi nimeusahau ni upi? Ndio swala ambalo nitaliuliza. Nyuma ya kamera ni Ahmad Kimamba pamoja naye Abdul Karim Ibn Abdurrahman. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Haya, hapa nakutana na mzee wangu. Mzee wangu, habari?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla.
Abdalla nani?
Abdalla Twaha.
Abdalla Twaha, mimi nakuuliza swali mzee Abdalla, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Ndio.
Kwenye Uislamu kuna miezi 12, si ndio? Katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne ni mitukufu.
Ndio.
Mimi nakutajia mitatu, alafu utaniambia upi nimeusahau. Kuna mwezi wa Dhulqada kwa maana mfungo pili, alafu kuna mwezi wa Muharram kwa maana mfungo 4, alafu kuna mwezi wa Rajab. Sawa sawa? Mwezi gani hapo mimi sijautaja?
Watano.
Mwezi gani unaitwa?
Mwezi wa tano.
Mwezi wa 5. Da, umechemsha. Mimi nakupa elimu bwana. Huo ni mwezi wa Dhulhijja.
Mwezi wa Dhulhijja.
Dhulhijja.
Dhulhijja mwezi huu.
Usimwambie mtu mpaka sisi tunaondoka, sawa?
Sawa.
Chukua elimu hiyo mzee Abdallah. Haya bwana. Naendelea kuzunguka mitaa hii hapa. Brother. Dada, mbona unageuza sura? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Mzima?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Mwanaidi Mohamed.
Mwanaidi nani? Okay. Bi Mwanaidi, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Aha.
Uislamu, kwenye Uislamu kuna miezi 12, si ndio? Katika miezi hiyo kuna miezi minne ni mitukufu. Sawa sawa? Mimi nakutajia mitatu, alafu utanitajia mmoja, sawa? Katika hiyo miezi minne mitukufu hiyo kuna Dhulqada ambao ni mfungo pili, alafu kuna Muharram ambao ni mfungo 4, alafu kuna mwezi wa Rajab pia ni katika miezi ile mitukufu. Mwezi gani mimi nimeusahau?
Mfungo tatu.
Ambao unaitwaje?
Ah, unaitwa
Sawa, by the way umepata. Dhulhijja sio?
Eh.
Okay, shukran sana. Tunakupa zawadi yako bwana hii hapa. Naomba ufungue, kuna nini kwenye zawadi? Shilingi ngapi?
5,000.
Ah, hiyo 5,000 ya kwako. Lakini pia Bi Mwanaidi sasa tunakupa ticket. Umeona hii kadi? Hii kadi sio kwamba leo umeshinda tumepata 5,000, lakini umeingia kwenye finali yetu ambayo itafanyika siku ya Arafa ya mwezi 9. Na hiyo itakuwa tuwagombanii tena 5,000. Mshindi tunampa mnyama mbuzi pale Temeke, sio mbali sana.
Ndio.
Sawa sawa? Haya, kwa hiyo tunaomba utupe jina lako hapa, tuandike jina lako, nambari yako. Mwanaidi nani?
Mohamed.
Mwanaidi Muhammad. Wewe mkazi wapi?
Hapa hapa Buza.
Hapa hapa Buza. Kwa hapa Buza na Temeke nauli si 500 tu.
Eh.
Sawa. Dadangu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Salama kwema.
Unaitwa nani dada?
Aisha, Aisha Thumani.
Aisha nani? Unauza nini dadangu?
Matunda,
Matunda gani? Ah, matunda gani yanaitwa haya?
maboga,
Hivi maboga nao ni matunda?
chakula, chakula, maboga chakula na matunda ninayo, kwa hiyo nauza vyote.
Eh? Kwa maboga ni chakula au matunda? Ah, okay. Mashaallah. Kazi inaendaje lakini?
Namshukuru Mungu.
Mimi nakuuliza swali dadangu bwana. Sawa, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Haya.
Kwenye Uislamu kuna miezi 12, si ndio?
Ehe,
Katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu, si ndio?
ehe.
Mimi nakutajia mitatu, sawa? Alafu utataja mmoja. Katika miezi minne mitukufu kuna mwezi wa Dhulqaada, kuna mwezi wa Muharram, kuna mwezi wa Rajab, si ndio? Mwezi gani mimi sijautaja hapo?
Ramadhani.
Ramadhani.
Eh.
Ah, umekosa. Ramadhani katika ile miezi minne mitukufu haupo.
Haupo? Ah.
Haya, asante kwa kujaribu. Haya. Kaka mkubwa.
Naam.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Fresh.
Safi.
Hii unauzaje ndugu yangu?
500 kwa 1000.
Kuna za sukari na za chumvi hapa ama?
Ehe.
Na zote bei moja.
Bei moja.
Hem, tuwekeze basi za sukari hapo za 500 hapo.
Haya.
Tuone tamu.
Ah, tamu.
Hizi unapika mwenyewe sio?
Eh.
Biashara inaendaje lakini?
Namshukuru Mungu iko salama.
Sawa. Mimi nakuuliza swali ndugu yangu, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Naam.
Uislamu, kwenye Uislamu kuna miezi 12, si ndio?
Naam.
Katika miezi hiyo kuna miezi mitukufu minne, si ndio? Mimi nakutajia mitatu, alafu naomba unitajie mmoja, sawa?
Naam.
Katika miezi minne mitukufu kuna mwezi wa Dhulqaada, si ndio?
Naam.
Alafu kuna mwezi wa Muharram, si ndio?
Naam. Naam.
Alafu kuna mwezi wa Rajab.
Naam.
Ni mwezi gani mimi nimeusahau hapo?
Dhulhijja.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah. Brother nani?
Amir Juma.
Amir Juma, umeupiga mwingi sana. Mimi nakupa zawadi yako bwana. Bahasha hii hapa bwana.
Inshallah.
Tuambie kwenye bahasha kuna nini humo bwana?
Naruhusiwa kufunga sasa hivi?
Hiyo ya kwako, hata kusema ufungue saa ngapi?
5,000.
5,000. Nani jina?
Amir Juma.
Amir Juma bwana, hiyo ni zawadi yako, lakini pia tunakupa kadi. Umeona hii kadi?
Naam.
Hii kadi ni maalum kwamba umeingia kwenye fainali yetu baada ya kufanikiwa kujibu swali lako, na fainali yetu itakuwa ni mwezi wa 9, kwa maana washindi wote tutaomba waje Temeke pale, tutawaita siku ya mwezi 9, na mshindi kwa sababu itakuwa siku moja kabla ya sikukuu anapata mnyama mbuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapa tutaandika namba yangu ya simu, ushanifahamu. Asante kwa kushiriki bana.
Haya, tuko pamoja. Tuko pamoja inshallah.
Inshallah. Tarehe 9 usikose basi, sawa?
Basi inshallah.
Utakuja?
Takuja inshallah.
Inshallah. Njoo uje kukumania mbuzi pale.
Haya.
Mbuzi mnyama, sio ya kukunia ile nazi.
Haya.
Mnyama mbuzi. Mbuzi mee.
Basi inshallah.
Haya, asante sana. Brother, tuanze na wewe kwanza. Habari bwana?
Ongea naye, habari nzuri mzima.
Mzima? Uko poa?
Mimi namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sulemani Omari Salum.
Suleiman Omari Salum, mambo mazuri.
Mambo anaenda kiasi chake.
Wewe ni bodaboda? Hii bodaboda ni wewe ama hii pikipiki ndio bodaboda?
Boda boda. Pikipiki ndo boda boda. Mimi mwendeshaji wa boda boda.
Okay. Suleiman, mimi nakuuliza swali bwana, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Inshallah.
Bwana Suleiman, mimi nakupa swali rahisi sana kwa sababu ulikuwa unanikataa kataa, hutaki nije, nitakupa swali rahisi. Sawa eh? Kwenye Uislamu kuna miezi 12, si ndio? Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni mitakatifu, mitukufu, si ndio?
Kumi.
Mimi nitataja mitatu, alafu wewe utaje mmoja, sawa?
Naam.
Katika hiyo minne kuna mwezi wa Dhulqaada, si ndio? Alafu kuna mwezi wa Muharram, si ndio? Alafu kuna mwezi wa Rajab. Mwezi gani sijautaja?
Mwezi gani hujautaja? Kiarabu unanichanganya. Huu mfungo tatu sio mwezi wa mwezi wangapi unanichanganya?
Wewe sema na kwa Kiswahili mwezi gani ni mtukufu, ni katika miezi minne mitukufu?
Huo umenichanganya huo.
Haujui. Haya. Ndugu yangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo?
Shwari.
Uko poa?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Ah, Joseph. Ah, Joseph wewe nitakuonea uongo? Au unalijua?
Huenda kweli ukanionea kweli, utanionea.
Au unalijua swali la jibu?
Utanionea.
Haya bwana Joseph. Mimi sitaki nikuonee Joseph bwana. Haya. Dadangu, salamu alaykum. Salamu alaykum dadangu mzuri.
Waalaikum salam.
Wewe unaitwa nani jina lako?
Bi Salma.
Bi Salma, mimi nakuuliza swali. Kwenye Uislamu kuna miezi minne mitukufu, si ndio? Katika hiyo miezi minne mitukufu kuna mwezi wa Dhulqaada, si ndio? Alafu kuna mwezi wa Muharram, si ndio? Alafu kuna mwezi wa Rajab, si ndio? Mwezi gani mimi sijautaja hapo?
Mwezi Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani. Ramadhani haipo katika ile minne mitukufu.
Hapana, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu.
Hata mimi nakubali pia mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, lakini kuna ile miezi minne mitukufu ambayo ndio imetajwa pamoja, miezi minne, ambapo katika hiyo minne mitukufu iliyotajwa Ramadhani haipo. Na mimi nataka katika ile miezi minne mitukufu, sawa?
Mimi naijua hiyo tu mwezi Ramadhani.
Basi mimi nakwambia basi ni mwezi wa Dhulhijja. Sawa? Chukua hiyo.
Mimi ndo sikujua hiyo, ila nitaka niseme mwezi huu unaofuata si ndo Idi ya
Sasa mbona hujataja sasa?
ndo nimekosea.
Haya, ushachukua elimu lakini. Haya, asante. Ah, Mdeme. Brother, salamu alaikum.
Wa msalama sama kaka.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko poa ndugu yangu? Unaitwa nani bro?
Safi kabisa. Naitwa Idi Ramadhani.
Idi Ramadhani. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Tabora.
Okay. Da, ndugu yako basi kameramani wangu huyo.
Ah.
Huyo Tabora mwenzio bwana.
Sawa sawa.
Naomba unipe sifa moja watu wa Tabora huwa wakoje?
Wakarimu.
Ila yao ni nini?
Ila eh?
Ila yao, dosari zao, udhaifu wao ni nini?
Swali zao. Hawapendi dharau tu.
Hawapendi dharau.
Eh.
Da, asante. Umesaidia kuishi na kameramani wangu, bosi wangu huyo hapo.
Au sio?
Tabora mwenzio huyo. Sasa usimwangushe mtu mwenzako wa Tabora.
Ah, sawa. Ndio.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Sawa sawa.
Kwenye Uislamu kuna miezi 12, si ndio?
Mm.
Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, si ndio?
Ndio.
Mimi naomba unitajie mwezi mmoja katika hiyo minne. Mimi nitakutajia mitatu, sawa?
Ndio.
Alafu wewe utaje mmoja.
Miezi mitukufu.
Ehe, ile minne mitukufu.
Ndio.
Mimi nakutajia hii, alafu utaje huu.
Ndio. Mmoja.
Mimi nakutajia sasa.
Sawa.
Kuna Dhulqaada, kuna Muharram, alafu kuna Rajab.
Mwezi gani mimi sijautaja hapo mtukufu?
Ramadhani.
Asante kwa kujaribu. Ramadhani ni mwezi mtukufu, lakini katika ile miezi minne mitukufu Ramadhani haipo, haikutajwa.
Sawa sawa.
Mamangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama mzima.
Mzima? Mimi mwanao naitwa Mwana wa Mali Mash, natoka Kishki TV. Unaitwa nani mamangu wewe?
Naitwa Halima Hamisi.
Nani?
Halima Hamisi
Halima Hamisi. Wewe ni mwenyeji wapi mama?
wa wilaya Korogwe, mkoa wa Tanga.
Ah, wewe Tanga wewe. Wewe Msambaa au Mzigua?
Naam. Msambaa.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Naam.
Kwenye Uislamu kuna miezi 12 ya Uislamu, si ndio? Miezi 12, sio? Katika miezi 12 kuna miezi minne ni mitukufu, sawa? Mimi nitaja mitatu, wewe utaje mmoja, sawa? Katika hiyo minne mitukufu kuna Dhulqaada, kuna Muharram, kuna Rajab. Mwezi gani mimi sijautaja hapo?
Dhulhijja.
Nini?
Dhulhijja.
Mashaallah, safi kabisa mamangu. Mama nani?
Mama Hamza kwa jina naitwa Halima Hamisi kutoka mkoa wa Tanga.
Asante sana. Na watu wa Tanga huwa hawaangushi watu bwana. Nakubali sana. Tabora tumeipiga bao. Zawadi yako hii hapa mama. Hebu fungua tuambie kwenye bahasha kuna nini? Chania juu juu huko. Sio kuachana zawadi nyenyewe.
Juujuu. Naam. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimebahatisha shilingi 5,000.
Shingapi hiyo? Shingapi hiyo? Hiyo 5,000 ya kwako mamangu. Lakini pia kwa sababu umeshinda tunakupa hii kadi. Hii kadi mama ni ishara kwamba wewe ni mshindi, umeingia kwenye fainali. Kwa siku unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Naishi hapa hapa kwa Mama Kibonge.
Hapa hapa, sio mbali na Temeke. Kwa hiyo mwezi 9 siku ya Arafa ile tutakupigia simu, tutakuita uje. Kuna zawadi nyingine unakuja kushindana tena, ukipata hapo unapata mnyama mbuzi, sawa?
Naam.
Utakuja?
Shukrani.
Utakuja. Una simu mamangu?
Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nifike.
Una simu?
Ndio.
Basi hapa namba yangu, sawa?
Sawa.
Tutakupigia simu siku mbili kabla sikukuu uje kushindania mnyama mbuzi pale. Mungu akujalie uje kushinda mbuzi, uje naye kwa mama Kibonge hapa, sawa?
Sawa.
Shukrani sana mamangu. Mpaka hapa tumefika tamati katika show yako hii ya Street Dawa, na leo nilikuwa hapa katika mitaa hii ya Buza kwa Mama Kibonge. Na mimi umeweza kusikia challenge ya leo, waliopata umewasikia na waliokosa umewasikia pia. Nyuma ya kamera ni Abdul Karim Ibn Abdurrahman pamoja naye Ahmad Kimamba. Mimi ni Mwana Maalim Mashi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Asante.
Street Dawa, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.